Jina Ali Swale Mshana. Tuanze na habari za michezo za kitaifa ambapo hapo jana klabu ya Simba Sport Club imefanikiwa kutinga hatua ya fainali ya michuano kombe la shirikisho barani Afrika kwa kuiondosha Stellenbosch ya nchini Afrika ya Kusini mara baada ya mchezo kutamatika kwa sare bila kufungana, lakini Simba kufaidika na ushindi ambao waliweza kuupata nyumbani pale visiwani Zanzibar, ambapo waliweza kupata ushindi wa bao 1-0, bao pekee lilofungwa na Jean Charles Ahoua. Kwa maana mchezo wa jana Simba yeye ameweza kusuluhu, hivyo lile goli la kwanza lilimfanya ama limemfanya aweze kuingia hatua ya fainali ambapo ataenda kucheza na RS Berkane. Sasa akizungumza mara baada ya mchezo kutamatika, kocha wa Simba Sport Club Fadlu Davids yanasema kwamba leo vijana wangu wameonyesha kwamba wanaweza kupambana. Sehemu ya maneno tu machache ya kocha Fadlu Davids wa Simba akizungumzia mchezo wao wa jana dhidi ya Stellenbosch. Lakini kwa upande wa nahodha wa timu hiyo Mohamed Hussein Zimbwe, kwa niaba ya wachezaji wenzake anasema kama vile tuko nyumbani. Hayo ni maneno ambayo amezungumza nahodha wa Simba Mohamed Hussein akiwashukuru wa Tanzania walioweza kufika katika dimba ambalo waliweza kuchezea jana ambao wanaoishi Afrika Kusini kwa kuwaunga mkono kwenye mechi yao dhidi ya Stellenbosch. Naye mchezaji Kibu Dennis amesema malengo yao ni kuchukua kikombe. Hebu tusikilize maneno ya kocha Fadlu Davids, lakini pia Mohamed Hussein na Kibu Dennis.
Yeah, I think huge congratulations to my players. Today they definitely improved. Normally you improve when you don't play well or you lose a match. And our team has shown in this CAF competition, we can dominate possession away from home. We can dominate teams having more shots at goal. We can dominate better XG than every opponent we play. But today my boys showed that they can fight. And today was a game where the field was not conducive for football. And Stellenbosch played percentage football, throw in in their half, long ball into the box. And today my players had to grind and show that they can fight. So
Kwa niaba ya wachezaji wenzangu tunawashukuru sana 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 mashabiki wa Tanzania ambao wanaishi hapa nchini South Africa. Wamekuja kutusupport kama ulivyoona, ni kama vile tuko nyumbani, lakini kumbe tuko South Africa. Wamekuja kutusupport, kutupa nguvu mwanzo mwisho, dakika ya kwanza mpaka dakika 90. Kwa hiyo nawashukuru sana. Lakini pili, nawashukuru sana Watanzania wote ambao walikuwa sehemu mbalimbali wakiwa pia nchini nyumbani. Wameweza kutuombea dua, naamini wengine wamesali kwa kuhakikisha kwamba tunafikia malengo, na kiukweli dua zao, sala zao zimeweza kuhakikisha kwamba tunamaliza mchezo huu salama na tumeenda katika hatua ya fainali.
Binafsi kazi ilikuwepo kubwa, lakini tumemshukuru Mungu tumeweza kuingia fainali. Haijaishia hapa, malengo yetu ni kuweza kuchukua ubingwa wa CAF.
Lakini kwa upande wa kocha wa Stellenbosch anasema kwamba anajivunia na timu yake na kusema kwamba watapambana katika ligi ya kwao ili kuhakikisha msimu ujao wanashiriki tena kimataifa na kufanya vizuri zaidi.
The two losses were written off. We came through in the knockout stages. We weren't given a chance against Zamalek. We came through. And yeah, I'm just really, really proud of the team. The effort that they've shown has been massively inspiring for me as a coach. And obviously we would like to continue our journey on the African continent. So we still have league games which are important for us. 5 league matches left that we need to try and sort of finish in that third position, which will allow us again. And I think we've learned a lot from this campaign. I think next year, if we were able to again qualify.
Tukitazama habari nyingine, nusu fainali ya kombe la Muungano imeweza kuendelea hivi leo ambapo kuna mchezo mmoja michezo majira ya saa 1 na dakika 15 JKU alikuwa uwanjani dhidi ya Azam FC. Lakini kesho kutakuwa na mchezo mwingine Aprili 29 majira ya saa 1 na dakika 15 ambapo Yanga atakuwa uwanjani dhidi ya Zimamoto. Kwa maana matokeo ya leo ndio yataamua kwamba nani atakutana na mshindi wa mchezo wa kesho. Kumbuka ni nusu fainali ya kombe la Muungano. Hapa ni naye mwanahabari mkongwe na mdau wa soka Farouk Karim ambaye anasema mashindano ya kombe la Muungano ni fursa kwa wachezaji wa Zanzibar kuonesha vipaji vyao. Anasema hii ni fursa kubwa kwa sisi wa Tanzania. Hebu msikilize Farouk Karim.
Tatu kutoka bara na tatu kutoka Zanzibar. Tunatafuta nafasi mbili zile za juu wakati ule. Mshindi wa kwanza anakwenda Champions League, mshindi wa pili kombe la shirikisho. Netball wana ligi kuu ya Muungano, volleyball wana ligi kuu ya Muungano. End of the year wanatangaza bingwa netball Jamhuri ya Muungano ni fulani.
Lakini katika soka hatuna. Sasa hiyo tulipoteza. Kuja kwa ligi kuu Muungano kuzaliwa tena upya ni faraja kubwa kwa sisi wa Tanzania. Hivyo ligi kuu ya Muungano ni chanzo chingine kwa wachezaji wa Zanzibar, hasa hao watapata nafasi katika klabu nne kuonyesha vipaji vyao na kuonekana, kwa sababu mashindano yatakuwa yanatangazwa, yanaonyeshwa kwenye television. Yatasaidia sana kukuza kiwango cha wachezaji, kuwapatia ajira na kuinua soka la Zanzibar.
Na kunako medali za kimataifa, klabu ya Liverpool ni mabingwa wapya wa ligi kuu ya England msimu wa 2024-25 kufuatia ushindi mnono wa mabao 5-1 dhidi ya Tottenham katika dimba la Anfield. Majogoo wametwaa ubingwa huo wa 20 kihistoria kwenye ligi kuu ya England, zikiwa zimesalia mechi 4 ligi hiyo kufikia ukomo, wakifikisha pointi 82 ambazo haziwezi kufikiwa na timu yoyote. Magoli ya jana jumla yote yamefungwa mnamo dakika 16, 24, 34, 63 na 69. Lakini pia dakika 12 Diaz, dakika ya 16, Mac Allister dakika 24, Gakpo dakika ya 34, Salah dakika ya 63, Udogie dakika ya 69. Lakini Solanke aliweza kufunga bao la kwanza mnamo dakika ya 12, lile bao la Tottenham. Kwa hiyo hivyo ndo mambo yalivyokuwa, kwa maana Liverpool ni mabingwa wa ligi kuu England kwa mara ya 20 sasa hivi. Nakumbuka moja kati ya kauli mbiu yao nakwambia, you'll never walk alone.
In step the challenge to win the ball back from Ryan Gravenberch. And here come Liverpool again with Szoboszlai leading the charge. Salah, Udogie in his way. Salah's beaten him! He just had to score today to put his stamp on Liverpool's special, special day. Here's Curtis Jones and Robertson. That's Alexander-Arnold coming central. And breaking for Jota, who's only just come on. Alexander-Arnold and Salah's now it's in. It's Udogie this time with an Oggy, an own goal by the Tottenham man. Liverpool are the champions of the Premier League. Liverpool are back on their perch. Liverpool, the Premier League champions. Liverpool once again.
Kwingineko, klabu ya Manchester City imetinga kwenye fainali ya kombe la FA England kwa mara ya tatu mfululizo kufuatia ushindi wa bao 2-0 dhidi ya Nottingham Forest katika dimba la Wembley. Magoli ya Manchester City yalifungwa mnamo dakika ya pili na dakika ya 24. Dakika ya pili aliingia kambani Lewis, lakini dakika ya 24 Gvardiol akaweza kuandikia City bao la pili. Manchester City kwa maana hiyo imetinga fainali kuchuana na Crystal Palace iliyotinga fainali baada ya kuondoa Aston Villa kwa kipigo cha bao 3-0 katika dimba la Wembley. Fainali ya FA Cup itapigwa Mei 17 katika dimba la Wembley, wakati Simba wao wakicheza fainali ya kwanza kombe la shirikisho barani Afrika. Crystal Palace na City Manchester watakuwa katika fainali ya FA. Ni FA pia ni shirikisho kwa namna moja ama nyingine. Hadi kufikia hapo natamatisha habari za michezo na burudani.